Ulipaji wa kodi kwa hiari, hasa matumizi ya mashine za kielektroniki na utoaji risiti, bado ni mdogo na unakumbana na visingizio vingi mno. Kwa mfano, kuna wakati kutoa risiti kunatumika kama discount, yani punguzo kwa muuzaji wa bidhaa anapotaka kumuuzia mnunuzi kwa bei nafuu. Mnunuzi anapoulizia bei anapewa kwamba kama unataka bei yenye risiti, bei yake ni hii, ambayo bei hiyo inakuwa juu kuliko anapopewa bei isiyo na risiti. Kwa namna nyingine, anaongozwa kukwepa kodi kwa kupewa bei isiyo na risiti na bei hiyo kutumika kama punguzo la bidhaa hiyo. Lakini jambo lingine ni pale kodi inapochukuliwa kama ni jambo la TRA. Tunaendelea kuelekezana kuwa jambo la mapato ya nchi yetu ni jambo la nchi yetu na ni jambo la maendeleo na sio jambo la TRA. Jambo la kodi ni jambo la nchi yetu, ni jambo la kisheria, ni jambo la kikatiba na sio jambo la TRA. Aidha, kumekuwepo na visingizio vingi kuhusu mifumo. Natokea visingizio, mifumo iko chini ama mashine kuharibika. Na hii ni njia ambayo inatumika kuuza bidhaa kwa bei ambayo haina risiti za kodi. Na hii maeneo mengi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inafanyika kwa makusudi. Mimi nimekuta mfano ambao umehusisha familia yangu. Siku moja mwenzangu akaenda kununua bidhaa, akatoa 1,800,000. Wakati anadai risiti akaambiwa kwa wiki tatu sasa mashine haifanyi kazi. Akamwambia utanitumia pale itakapofanya kazi na jina la namba hii itakuja. Akataja na Mwigulu Nchemba. Akaambiwa subiri kwanza, Mwigulu Nchemba, subiri kwanza, ngoja wewe tujaribu, labda una bahati. Akarudi ndani akampatia risiti kwamba yeye ana bahati siku hiyo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwepo na malalamiko kuhusu ukadiriaji wa kodi pamoja na utaratibu usio rafiki wa kushughulikia migogoro ya kikodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili sasa limetatuliwa kwa kuwa TRA inakamilisha kujenga mfumo wa kodi ya forodha ambao utaunganisha mtiririko mzima wa bidhaa na hivyo kuleta ukadiriaji ambao uko rasmi. Lakini pia wanaendelea kujenga mfumo wa kodi za ndani ambao na wenyewe utapunguza matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa migogoro ya kikodi, tayari ofisi ya msuluhishi wa kodi imeshazinduliwa, yani Ombudsman, Tax Ombudsman Office, ambayo tayari imeanza kazi rasmi, na hii itapunguza matatizo yaliyokuwa yanajitokeza kwenye upande wa ukadiriaji, migogoro iliyokuwa inajitokeza ya kikodi. Mapungufu mengine ya kiutawala, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea kuyafanyia kazi kadri tunavyopokea, ikiwemo kwenye jukwaa hili la leo pamoja na majukwaa mengine ambayo tumekuwa tukiyatumia. Kwa mfano, hatua za awali za maandalizi ya jukwaa la kodi na uwekezaji la mwaka huu zimefanyika makongamano ya kodi katika kanda kuanzia tarehe 20 Novemba hadi tarehe 7 Disemba mwaka 2023, ambapo kanda ya kaskazini ilifanyikia Arusha, kanda ya ziwa ilifanyikia Mwanza na Shinyanga, kanda ya magharibi ilifanyikia Kigoma, kanda ya nyanda za juu kusini imefanyikia Mbeya, kanda ya kusini imefanyikia Mtwara, na katika maeneo mengine tumeendelea kupata maoni kwa kadri ambavyo tunayapokea na tutayafanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kwa heshima na taadhima, kwa kuwa jukwaa hili leo ni la kwako, kuweza sasa kukukaribisha ili uweze kuongea na wadau hawa waliokusanyika katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima naomba kukukaribisha.
Naomba tuketi.